Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi. Niko na Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi ni mchezo kati ya Namungo na Young Africans kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kikosi cha wananchi kuelekea kwenye huo mchezo. Ikumbukwe nyota wao wanne wa kutumainiwa watakosekana: Khalid Aucho, Ibrahim Abdullah Bacca, Clement Walid Mzize, Shadraki Saka Boka, miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa nje ya kikosi hicho. Lakini pia inasemekana golikipa wao nambari 1 Djigui Diarra na yeye huenda akawa nje ya kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kuleta matumaini makubwa kwenye mchezo wa leo dhidi ya wapinzani wao. Ikumbukwe michezo mitatu mfululizo kwenye mashindano yote Young Africans wamepoteza. Je, watakubali pia kupoteza mchezo wa nne mfululizo? Tusubiri kuona. Katalambula Yusuf, kwanza uko vizuri?
Nipo vizuri.
Mambo yanakwenda poa?
Namshukuru Mungu. Yes.
Iko njema.
BA.
Ulimsikiliza mwalimu Juma Mgunda Pep Guardiola amejizungumzia yeye, lakini amezungumzia pia Young Africans.
Ramadhan. Yes, nimemsikia. Sahihi.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Na miongoni mwa maneno ambayo ameyazungumza anasema waende kucheza na kocha, wanakwenda kucheza na Young Africans.
Na Young Africans. Yes.
Huu mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tuanzie hapo kabla hatujatazama kikosi cha Yanga kuelekea kwenye huu mchezo.
Nafikiri huu mchezo naweza nikautazama kwa engo mbili.
Okay.
Engo ya kwanza unaweza ukawa ni mchezo mgumu sana, kama kile ambacho Pep Guardiola amekiongea kitaenda kufanyiwa kazi, kwa sababu Pep Guardiola huyu ni kocha ambaye alikuwepo Coastal Union, na Coastal Union ya Pep Guardiola, Young Africans ilikuwa mara kadhaa akienda kule kama sio kupoteza basi anaweza akatoa sare.
Yes. Yes.
Mara chache sana Young Africans walipata matokeo mazuri mbele ya Pep Guardiola, kwa maana alikuwa wanapata tabu sana. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni fainali ya Azam Sports Federation Cup ambao walitoka sare ya 3-3, Young Africans akachukua ubingwa kwa mikwaju ya penalty.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unamwona mwalimu Mgunda amekuwa mwalimu ambaye labda anaweza kuzicheza mechi hizi ngumu, hasa akikutana na Young Africans.
Okay. Ndio.
Na uzuri ni kwamba squad waliokuwa nao ya Namungo, licha ya msimu huu hawakuanza vizuri, lakini Namungo wanao wachezaji ambao Pep Guardiola anaweza akawatengeneza kwenye mindset nzuri, wakaweza kumpa kila ambacho anakihitaji. Kikosi chao kwa mujibu wa transfer market, thamani ya kikosi chao ni euro 170,000 na 175,000. Na ukiangalia kwenye squad yao wana wachezaji 7 wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali, kutoka Rwanda, Kenya, Nigeria, Ghana na kadhalika.
Ndio.
Na wana wachezaji ambao pia wana experience, wamepita katika baadhi ya timu kubwa.
Yes.
Namzungumzia kwenye eneo lao la ushambuliaji unakutana na Meddie Kagere.
Akina Meddie Kagere,
Ukija golini kuna Beno Kakolanya pamoja na Nahima, na hawa ni wachezaji wawili, hawa ni makipa wawili ambao wote wana ubora wa hali ya juu.
akina Nyoni, akina Beno Kakolanya. Yes.
Lakini ukija kuna Erasto Edward Nyoni amecheza robo finali kadhaa za CAF Champions League.
Okay. Ndio.
Lakini pia kwa wakati huo huo unamkuta Frank Domayo aliwahi kupita
Yes, kuna Juma Shabani Soda Bemba.
aliwahi kupita Young Africans. Unamkuta pia Juma Shaban Soda Bemba naye amewahi kucheza hadi finali ya CAF Confederation Cup akiwa na Young Africans.
Yes.
Lakini pia unakutana na squad zingine nyingi ambazo zipo kina Emmanuel Asante mchezaji kutoka Ghana na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Namungo wanao wachezaji wa kupambana kuhakikisha wanapata matokeo, ingawaje pia hawa wachezaji tunaweza tukasema wachezaji ambao wameshatumika sana sasa hivi kama wanamalizia, lakini bado experience inaweza ikawabeba wao wakawa na mchezo mzuri, ingawaje pia ubora wao hawafikii ubora wa Young Africans. Tukiweka mchezaji mmoja mmoja Namungo na Young Africans, utaona Young Africans wapo juu, lakini kwenye mpira jambo hilo sasa hivi linakuwa asilimia zake zinakuwa chache sana.
Okay.
Ndio maana umeweza kuona hata Tabora United waliweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Sasa engo ya kwanza ni hiyo, kwa maana kama Juma Mgunda ata inject kile ambacho alikisema kwa hawa wachezaji waliokuwa nao na Young Africans, kama watakuja na wao kwa kujiamini kusema kwamba tunaenda kulipa kisasi pasipo kuangalia wapi ambapo wao wana struggle na kurekebisha kile ambacho wao wana struggle, wanaweza kujikuta naenda kupotea.
Yes.
Iko kimemkuta Manchester City. Manchester City alipotea game ya kwanza dhidi ya Spurs, akaja akapotea game ya pili, game ya tatu, game ya nne, anakuja tena kukutana na Kwenye UEFA Champions League na timu ya kawaida sana, anatangulia magoli matatu, anashangaa matatu yote yanarudi. Weekend ijayo, weekend hii anaenda kukutana na Liverpool. Kwa hiyo unaweza ukaona ni sababu gani ya Manchester City kupotea, na pengine inaweza kawa na Young Africans ni unapopoteza mechi tatu mfululizo, kama haujakaa chini na kujua shida ipo wapi na kurekebisha ile shida, unaweza ukajikuta unaweza kupotea.
Yeah.
Young Africans nafikiri shida imeonekana ipo wapi. Aina ya magoli ambayo wanafunga wote yanafanana, wanafungwa kwa counter attack. Yaani sasa hivi ukicheza na Young Africans ukawaacha wao wacheze mpira, alafu then ukawa una watu wa spidi ambao umewaweka katika kwenye flanks zote mbili, alafu unawaacha Young Africans wasogee.
Yes.
Kumekuwa na kawaida sasa hivi Ibrahim Bacca sijui ni overconfidence, na yeye anajikuta anakuja kushambulia. Sasa yeye akishasogea karibu na mstari wa kati, Djigui Diarra naye akishasogea, sasa pale ndo mna press kwa nguvu, mkiupata mpira mnautupa. Kama unamkuta mtu mwenye spidi anaweza kaenda kuwafunga.
Ndio.
Tumeona Koulibaly Al Hilal goli ambalo amelifunga, hata Yasin naye goli ambalo amelifunga, Chikola goli ambalo amelifunga na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo shida hiyo kama Young Africans watakuwa wamekaa chini na wameirekebisha, basi wakienda kama Namungo wamefanyia kazi jambo lile, wanaweza wakajikuta anaingia katika mtihani mgumu na wanaweza wakapoteza mchezo huo.
Yeah.
Lakini kama Young Africans hawajarekebisha hiyo changamoto na wakaamini kwamba ubora wetu sisi tunaenda, hii inakuwa mechi yetu sisi ya kuweza kurudi na kuwa bora, wanaweza wakajikuta tena wanapotea kwa namna nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo mchezo huu ni crucial game, mchezo ambao ni mtego. Nafikiri nikiziangalia dakika 15 za mwanzo ndo naweza nikajua ni nani ambaye anaweza kupata matokeo. Lakini ukiniambia niweke kwa asilimia, Young Africans ana asilimia 50 ya kuweza kupata ushindi siku ya leo, lakini Namungo ana asilimia 20 ya kupata ushindi na asilimia 30 naweka kwenye sare.
Ndio. Sawa, tumalizie kwa kutazama kikosi cha Young Africans ambacho kitawakosa nyota wengi sana. Djigui Diarra 50 kwa 50, lakini Shadraki Saka Boka nje moja kwa moja, Walid Mzize nje moja kwa moja, lakini yupo pale Khalid Aucho pia nje moja kwa moja, alafu Kitasa mwenyewe Blame Abdullah Bacca nje moja kwa moja. Kikosi ambacho naona Young Africans leo kinaenda kwenda kuumana na vijana hawa wana Mungu ni kipi kwa upande wako?
Tukianza kwa golini, Djigui Diarra ni kipa bora sana na ameonyesha ubora wake, lakini kwa hizi mechi tatu kidogo ame drop, na hii ku drop pia inaweza ikamharibu hata kisaikolojia.
Yes. Yeah.
Tumeona hata barani Ulaya kuna game ya Arsenal alikuwa anacheza dhidi ya International Milan. Declan Rice alikuwa hayupo sawa kisaikolojia.
Yes.
Licha kuwa ni mchezaji bora na anategemewa katika timu, lakini Mikel Arteta aliopti akae nje ili kutosababisha yale shida ambayo alikuwa nayo kuongezeka zaidi. Tukirudi kwa Young Africans, bado haijawa wazi nini zaidi ambacho kinamsumbua Djigui Diarra.
Ndio.
Nafikiri wampe mapumziko Djigui Diarra apumzike na Abdultwalib Msheri adake kama bado Djigui Diarra hajakaa sawa, lakini kama upo sawa na mimi Djigui Diarra anafaa kwenda kuanza kwenye mchezo huu kutokana na aina ya timu ambayo anaenda kukutana nao na safu yao ya ushambuliaji ya timu ambayo anaenda kukutana nao kina Meddie Kagere, kina Dumao na kadhalika.
Okay. Yes. Yes.
Kwa hiyo golini ni hivyo. Kama Diarra atakuwa ame recover vizuri akae Diarra, lakini kama bado kuna changamoto hiyo 50-50 acha nao mweka Abdultwalib Msheri kwa sababu ni kipa mzuri na tumemwona kwenye mechi kadhaa ambazo yeye akiwa anacheza. Kwa hiyo golini litajibika hivyo kama Djigui Diarra ama bwana mdogo Abdultwalib Msheri.
Yes.
Kwenye fullback namba 2 Kwasa Toro yao amerudi, hakuwa na mchezo mzuri dhidi ya Al Hilal, tunajua ametoka injury, lakini naamini tayari amerecover vizuri na anaweza akawa na mchezo mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye eneo la fullback ya kulia ni Kwasa Toro yao. Kwenye eneo la kushoto bwana mdogo Nickson Kibabage anaweza akakaa na akafanya game ikawa bora zaidi kwa sababu mara kadhaa pia amecheza pale ambapo anakosekana Shedrack Sakaboka.
Yes.
Kwenye 4 na 5 Captain Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto ana double na Dickson Job. Kwa hiyo hiyo ndo safu ya ulinzi ya klabu ya Young Africans.
Yes.
Tukienda kwenye 6 na 8, Khalid Aucho anakosekana. Nimemwona Duke Abuya alikuwa na game nzuri sana dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo double pivot yangu kwa maana 6 na 8 atakaa Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya Basi ataendelea kuhudumu katika eneo hilo.
Yes.
Nikienda kwenye 7, 10 pamoja na 11.
Na 11.
Kwangu mimi Max Nzengeli anaendelea kuwepo kwenye winga moja, winga nyingine ni Pacome Zouzoua. Bado naamini Clatous Chota Chama ana nafasi kubwa sana ya kuanza kuliko Stephane Aziz Ki kutokana na kile ambacho anakipitia. Na Stephane Aziz Ki anaweza akawa nje kama mchezaji ambaye anaosoma mchezo na kuja kubadilisha mchezo, kwa sababu ukishakuwa katika lineup wewe tayari ni mchezaji ambaye mwalimu anaamua, anaweza akaingia na wachezaji afu ukaja ukawa kama game changer.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi game changer ni Stephane Aziz Ki na anzie nje, alafu kwenye eneo la namba 10 akae Clatous Chota Chama.
Yeah.
Kwenye eneo la namba 9 kwangu mimi Kennedy Musonda ana deserve kuwa katika eneo hilo, naamini kwenye kikosi bora ambacho kinaweza kufanya Young Africans wakapata ushindi siku ya leo.
Sawa, cha kwangu mimi kwa haraka haraka, golini Msheli, nambari 2 Mwamba kweli kweli mwenyewe kwa Tohora yao, nambari 3 kwangu mimi lakini kosi changu nambari 3 aanze Farid Musa, Marik nambari 3 hiyo. Umeelewa vizuri eh? Hapana, nambari 3 Kibwana Shomari kwangu. Sorry, Kibwana Shomari.
Bwana, kuna changamoto mchezaji asipocheza mechi nyingi alafu kamrudisha kwenye mchezo ambao watu ndo wanataka ku bounce back, yani kurudi katika ubora wao.
Yes. Nilitazama ule mchezo uliopita, niliona Kibwana bado anautaka hata kama kucheza muda mrefu, lakini kuna kitu bado kipo.
Issue sio kuutaka. Kila mchezaji anautaka. Lakini yani walau ushinde wewe umalize ya.
Ngoja nimalize cha kwangu. Golini Djigui Diarra kama atakosekana kulingana na taarifa za kocha kama 50-50, Abutwalib Mshery.
Yes.
Namba 2 Kwasa Tohora yao. Namba 3 Kibwana Shomari. Namba 4 na 5 Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Namba 6 anacheza mtu mmoja anaitwa Duke Abuya. Namba 7 anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 Mudathir Yahya. Namba 9 anacheza Jean Othos Baleke. Namba 10 mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Alafu namba 11 Pacome Peodoh Zouzoua. Iko ndio kikosi changu.
Tumetofautiana kwenye eneo la fullback namba 3 na kwenye namba 9.
Striker, yes.
Kwa nini?
Mi kwangu Kibwana nadhani ni mzuri sana kwenye kukaba. Young Africans leo jinsi ambavyo wanavyocheza, ukitazama kuna watu wanakosekana kwenye maeneo yao. Unaelewa vizuri eh? Angalia mechi nyingi sana akiwa anacheza yule bwana mdogo Nickson Kibabage, anataga gap sana kwenye eneo lake. Unaelewa vizuri eh? Sasa Kibwana si mzuri sana kwenye kupandisha timu, sasa kifika juu kwenye kumwaga maji na vitu kama hivyo, lakini kwenye kuhakikisha kwamba anazuia upiti, Kibwana mnacheza ngadu kwa ngadu. Kwa hiyo anaweza pia akachukua magepu mawili matatu, umeelewa vizuri, kwa huku nyuma. Alafu kwa nini Jean Othos Baleke? Baleke mchezaji mzuri sana ila apate nafasi. Mimi naamini kama leo Baleke anacheza, anapata game time ya kutosha, Baleke kuna kitu atawapa wana Yanga, atawasaulisha kila kitu. Niamini mimi.
Sawa.
Yanga anakosekana watu wakabaji pale, Aucho hayupo, lakini pia Baka hayupo. Kwa hiyo lazima nyuma uwe na mtu ambaye pia ana uwezo mzuri sana kwenye kukaba. Ndio maana mimi nataka nianze na Kibwana Shomari.
Mfumo wa uchezaji wa mwalimu ategemei sana hawa mafullback kwenye kukaba, kwa sababu 4-2-3-1, ehe, nakuja 4-2-3-1 ipo hivi.
Anategemea nini yeye?
Umeona hawa mabeki wana act kama ma wing back, kwa maana wawe wazuri sana kwenye kushambulia, kwa sababu akiwa anatoka kwenye kumwaga maji namba 6, kwa maana Duke Abuya, yeye anakuja kukava eneo lake.
Mawing, yes. Yeah. Sasa ndio nakwambia hao ambao kina Duke Abuya, yes, hao kina Duke Abuya sasa unaosema sio wazuri sana kwenye kukaba.
Kwa hiyo aina ya timu ambayo anacheza nao Young Africans.
Na ndio maana nataka hizi fullback ziwe ni watu wa kazi kweli. Yes, utakuja kuelewa baadaye. Na wakifanya hivyo
Sasa kwa Kibwana changamoto inakuja kisaikolojia ilivyo ya mchezaji ambaye ukiwa umekaa nje muda mrefu, ni kweli unakuwa na hamu sana ya mechi, lakini changamoto inakuja kwamba mechi hii Young Africans hii mechi wanaitaka sana kurudisha imani kwa mashabiki.
Ya mechi. Yeah.
Sasa mechi mkishakuwa mnaitaka alafu ikawapalia ikaonekana tena kuna changamoto, yani naweza huyu Kibwana kisaikolojia ukamvuruga zaidi.
Changamoto. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi, ili kuepusha hilo kwa mchezo kama huu, acha akae nje, alafu mechi ambazo zinakuja nafikiri aingie au atokee benchi.
Yote yanawezekana, lakini mimi kwa sababu Yanga wanakosa muundo wao umesema vizuri, wanataka watumie viungo kukaba na mabeki wa kati. Umeelewa vizuri? Lakini sasa mabeki wa kati kuna changamoto. Umeelewa vizuri eh?
Mbona muamini sana Mwamnyeto?
Tutazungumza baadaye.
Yaani umezunguka lakini najua point yako kwa Mwamnyeto.
Tutazungumza. Kibwana anatakiwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kukaba, kwenye kuzuia. Baadaye utakuja kunielewa.
Sahihi.
Bana, mimi naitwa Nicholas John na haya ndiyo mawili matatu kuelekea kwenye mchezo wa Namungo na Yanga. Tusubiri kuona Young Africans wanapata ushindi wao wa kwanza baada ya michezo mitatu mfululizo kufungwa, ama wataendeleza tena kupigwa kwenye mchezo wa 4 mfululizo. Mimi na wewe hatujui, cha msingi tusubiri kuona mchezo wenyewe na tutapata majibu mazuri. Cha kusema ni kwamba endelea kusalia na Mwenyezi Mungu ili utimize ndoto zako. Kwa heri.